Simanzi na vilio vimetawala baada ya watu sita wa familia moja wakazi wa kitongoji cha Kakonkwe, kijiji cha Kiganza, wilayani Kigoma mkoani Kigoma, kuuawa na watu wasiojulikana kwa kuwapiga na kitu chenye ncha kali kichwani na mwilini.
Niseme wazi, kwa mimi tangu utawala wangu sijapata lalamiko lao lolote la wizi wa aina yoyote, hata wizi wa kuku sijapata lalamiko lao hata moja tangu utawala wangu natawala. Na shughuli zao kubwa, huyu mama alikuwa anatengeneza mifagio na kijana wake yule mkubwa Januari alikuwa ni konda wa magari ya kwenda Uvinza. Ni tukio la kwanza kutokea, tulikuwa hajapata tukio kama hili.
Tushirikiane kwa pamoja, tuwastiri hawa watu. Hawa ni ndugu zetu, lakini na sisi wenyewe tuwe ni walinzi wa kwanza katika miji yetu. Utakuta unachukua mtu haumfahamu ametoka wapi, unaishi naye ndani ya nyumba, na mnajua tumepakana na nchi jirani. Tusimame kwa pamoja, tukomeshe matukio kama haya ya kikatili.
Ni kwamba mnamo tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2022 majira ya saa 8 usiku hapa katika kitongoji cha Kakonkwe, kijiji cha Kiganza, wilaya ya Kigoma, watu sita wa familia moja ambao ni Tirifera Toi, huyo ana miaka 70, ni Muha, ni mama mtu mzima. Kuna Januari Musa ana umri wa miaka 35, ni Muha, ni mtoto wa huyo mama. Sara Dunia ana miaka 28, huyu ni mkwe wa huyu mama, naye ni Muha lakini ni mke wa Januari. Joel Musa ana miaka 40, ni Muha, huyu ni mtoto wa huyu mama. Kuna Christina Lazaro ana miaka 9, ni Muha, ni ndugu. Kuna James Joel ana miaka 7, Muha, ni mtoto wa Joeli na mtoto wa Joeli. Waliuawa kwa kujeruhiwa na kitu chenye ncha kali vichwani na sehemu mbalimbali za miili yao na watu ambao bado hawajafahamika mpaka sasa. Aidha, wauaji hao walimwacha mtoto mdogo manusura aitwa Agnes Januari, huyu ana miezi 3 tu akiwa hai, na majeruhi mmoja aitwaye James Januari ana miaka 4. Huyu amekimbizwa katika hospitali ya rufaa Maweni. Chanzo cha tukio hili bado kinachunguzwa. Hatujakuta maiti ambayo iko nje ya chumba, zote zimelala kwenye vitanda. Kwa hiyo mauaji yote yametekelezwa marehemu wakiwa kwenye vitanda vyao wamelala.
Toeni ushirikiano kwa jeshi la polisi, ndugu zangu, maana ikiwa kweli unafahamu waliofanya hili na ukanyamaza kimya, damu ya hawa watu haitanyamaza milele. Sasa kabla haijarudi kwetu, basi kama tuna taarifa zozote ambazo haziungamani na chuki binafsi, basi tuzifikishe kwa vyombo vyetu vya usalama ili kukomesha matukio kama haya katika jamii yetu. Lakini kama mwenyekiti wa usalama wa wilaya hii niseme, sisi nasi ni chanzo cha mauti haya, kwa sababu katikati yetu tunawakaribisha watu tusiowafahamu. Nikizungumza hivi mnanielewa vizuri. Na bahati mbaya ni watu wenye kulipiza visasi vya namna hii. Haya sio mambo kwa kawaida ambayo sisi kama jamii ya Kitanzania huwa tunatendeana. Ni mambo mageni sana kwetu. Lakini ndugu zangu, viongozi wa vijiji mko hapa, jamii ya Kiganza mko hapa, wote tunafahamiana. Tulishasema tena, nimeshafanya mikutano mingi ya hadhara mingi kusisitiza kwamba tuwatambue wageni wanaoingia katika maeneo yetu. Sasa sisi tunawakumbatia kwa kigezo cha kutulimia mashamba yetu kama vibarua, alafu mnarushana huko shambani, kile mlichopatana hamlipani sawasawa, wanarudi kufanya visasi vya namna hii. Kwa hiyo naombeni sana wana Kiganza na wana Kigoma, tuwe makini sana. Tuwe makini sana, tusikaribishe watu ambao hatujui walikotoka na hatujui nia yao ya kuja kwetu. Maana kwa kweli jambo hili linauma kumaliza ukoo mzima. Amebaki binti mdogo wa miezi 6 nafikiri, malaika wa Mungu huyo, bado tunaye kwenye jamii yetu. Tutaangalia taratibu za familia, wao wanasemaje, kama wana uwezo wa kumlea sawa, lakini kama hakuna uwezo wa kumlea, serikali itaona namna ya kumpeleka kwenye maeneo ambako watoto wa namna hii wanalelewa. Ni kitu kigumu sana ndugu zangu, ni kitu kigumu sana, lakini hebu naombeni sana tuache kukaribisha wageni tusiowafahamu. Sijasema hili tukio limefanywa na wageni, inawezekana limefanywa na sisi wana Kigoma wenyewe pia, inawezekana kabisa.
Lakini hebu tutambuane kadiri tunavyoishi, nadhani huwa tunafahamiana vijijini. Tutoe ushirikiano kwa vyombo. Kwa hiyo kwa kusema hivi tayari tuko na viongozi wa dini, nimeambiwa watu hawa ni wa Pentekoste, si ndio? Marehemu hawa sio?
Ndio.
Viongozi wao wa dini wako hapa. Tulikuwa tunatamani kama serikali kwa hali ya miili jinsi ilivyo huko ndani, mimi sikuthubutu kuingia, maana sio kila mtu ana uwezo wa kutazama hali hiyo. Tunaambiwa hali ya miili sio nzuri sana. Ndio maana tumeamua kama serikali kushirikiana na mheshimiwa mbunge wenu kutafuta majeneza kwa ajili ya kuwahifadhi wenzetu ambao kila mmoja atazikwa kwenye kaburi lake kwa heshima na kwa taratibu za imani yao. Kwa hiyo kama serikali tumetoa majeneza 4 ambayo yatashughulikiwa muda sio mrefu, lakini tayari familia imeonyesha wapi pa kuzika miili hiyo.